Tunapozungumzia msamaha,
When you speak of forgiveness, there are two sides.
una pande mbili. Ana faida yule anayesamehe kuliko yule anayesamehewa. Manake wewe ukisamehe, faida yako ni kubwa kuliko yule unayemsamehe.
If you forgive,
Upendo ukiwa na mizizi ndani yako, ni rahisi kuyafanya hayo, kuchukulia, kuvumilia, kuwa na upole. Ni rahisi sana. Kwa nini? Kwa sababu nguvu ipo kwenye upendo, na ndio upendo wenyewe pale unapoweza kuchukulia na kusamehe. Maana halisi ya msamaha. Maana halisi ya msamaha.
the true meaning of forgiveness
Sema maana halisi ya msamaha. Sema tena maana halisi ya msamaha. Wakolosai 1:19. Thank you Holy Spirit. Kwa kuwa katika yeye ilipendeza utimilifu wote ukae. Katika Kristo
in Christ,
utimilifu wote wa Mungu wote ukae.
all the fullness of God to dwell.
Maana yake kama utimilifu wote wa Mungu umekaa katika Kristo,
If the fullness of God has dwelt in Christ, when you say that
ukisema kwamba yupo Mungu mwingine tofauti na Kristo, basi utakuwa
there is another God apart from Christ,
kama darasani, basi wewe ni wa mwisho.
if it's in the class, you are the last one.
Maandiko yanasema ilipendeza utimilifu wote wa Mungu ukae katika Kristo.
It pleased him all the fullness of God to dwell in Christ.
Maana yake nini?
What's the meaning?
Maana yake leo hii ni sawa sana kusema
Today it is the same as saying,
uchukue kitu ambacho kipo nje,
if you take something which is outside and take it in
alafu chote ukiingize kwenye eneo fulani,
a certain place,
au yachukue, mfano yachukue maji alafu yote uyajaze kwenye ndoo.
or for you to take water and fill the water in a bucket.
Hello?
Hello, there is water here.
Kuna maji hapa. Tuyachukue maji hapa, hapa kuna ndoo.
Now you should take the water here
Tuyachukue maji hapa, alafu yote haya maji tuyaweke kwenye ndoo.
and pour the water in the bucket.
Je, hapa kutabaki maji?
Will there remain water?
Maji yatakuwa wapi? Utimilifu wote wa Mungu wote.
All the fullness of God, all of it.
Manake kama wote, manake hakuna ambao unabaki.
If it is all of it, nothing remains.
Wote upo ndani ya Kristo. Manake umewekwa ndani ya Kristo.
Is in Christ Jesus. It's placed in Christ Jesus.
Manake hakuna mahali ambapo tutatafuta tena tukasema kuna mahali labda Mungu yupo.
There's no place we'll seek where there is God,
Kwa nini? Kwa sababu Mungu wote yupo ndani ya Kristo.
because the fullness of God is in Christ.
Wangapi wanaelewa? Utimilifu wake Mungu upo ndani ya Kristo.
His fullness of God is in Christ Jesus.
Maana yake nini? Maana yake Yesu Kristo ndiye Mungu.
The meaning is Jesus Christ is God.
Okay. Kwa kuwa katika yeye ilipendeza utimilifu wote ukae. Mstari wa 20. Na kwa yeye kuvipatanisha vitu vyote na nafsi yake. Kuvipatanisha vitu vyote na nafsi yake. Vyote. Akiisha kufanya amani kwa damu ya msalaba wake. So amani imetokana na damu ya msalaba wa Kristo iliyomwagika msalabani.
Peace is the outcome of the blood which was shed on the cross.
The source of peace, it is his blood.
Chanzo cha amani ni damu yake.
Okay, kwa neema Mungu tutakuja siku kuangalia, hatujaangalia kuhusiana na the power in the blood of Jesus,
Nguvu katika damu ya Yesu Kristo.
ila tutakuja kuangalia how powerful the blood of Jesus and how to use the blood of Jesus
We shall see namna gani damu ya Yesu ina nguvu na namna ya kutumia damu ya Yesu
even in success.
hata katika mafanikio.
Okay.
Kwa kuwa katika yeye ilipendeza na utimilifu wote ukae, mstari wa 20, na kwa yeye kuvipatanisha vitu vyote na nafsi yake, akiisha kufanya amani kwa damu ya msalaba wake. Him, Jesus, God.
Yesu Kristo Mungu.
Mstari wa 21. Okay, kwa yeye, mstari wa 20, kwa damu ya msalaba wake, kwa yeye ikiwa ni vitu vilivyo juu ya nchi au vilivyo mbinguni. Maanake vitu vyote vimepatanishwa na yeye kwa damu yake.
All things are reconciled by him by his blood.
Maana yake hata mbinguni
Even in heaven,
kuna viumbe vilikuwa vinasubiria
there are creatures which are waiting this reconciliation.
huu upatanisho. Hello? Hello?
Hello?
Vinginevyo basi isingeandikwa hapa.
Unless otherwise it could not be written.
Kuvipatanisha vitu vyote na nafsi yake, akisha kufanya amani kwa damu ya msalaba wake, kwa yeye ikiwa ni vitu vilivyo juu ya nchi au vilivyo mbinguni.
To reconcile all things with his soul.
Maanake vyote upatanisho wake umetokana na damu ya Kristo.
Its reconciliation is the outcome of the blood of Jesus.
Kumbuka
Remember,
ukisoma Ufunuo, I think sura ya 5,
when you read Revelation chapter 5,
wakati Yohana akiwa yuko Patmo, alipelekwa Patmo kwa ajili ya mateso, lakini yeye anasema nikiwa nipo Patmo kwa ajili ya kuupokea ushuhuda wa Kristo.
while John was in Patmos, he was taken there for persecution. But he says, as I was in Patmos to receive the witness of Christ.
Yeye alipelekwa kule kwa mateso. Watu walimkamata wakampeleka kule kwa ajili ya kumtesa.
He was taken there for persecution.
Lakini alipokuwa kule, yeye ufunuo alionao yeye anasema hakwenda kwa ajili ya mateso, alikwenda kwa ajili ya kupokea nini? Hello? Kwa sababu aliyoyapokea yalikuwa kule.
Hello?
Manake ni sawa sana kumpiga chura teke, yani walimpeleka kule ili akutane na Mungu. Kuna sometimes kuna mambo ambayo yanatokea, lengo
There are things that happen sometimes. The purpose, it is to make it easy.
ni kukurahisishia wewe. Watu wakidhani ya kwamba wamekupiga teke, kumbe wamekusukuma karibu na kusudio la Mungu. Hello? Sasa wakati yupo pale Yohana akasikia sauti ikamwambia, njoo huku nami nitakuonyesha mambo ambayo yes yanapaswa kutokea hivi na hivi na hivi. Lakini kuna kitu cha ajabu alikiona, akasema aliona kitabu ambacho kina muhuri juu yake ambacho hakuna mtu ambaye aliweza kukifungua, si mbinguni wala si duniani. Hakuna mtu ambaye alikuwa anaweza kukifungua. Si wazee 24, si wenye uhai wanne, sio maserafi, sio makerubi. Akaanza kulia Yohana. Started to weep.
Akaanza kulia.
Kwamba sasa itakuweje?
How will it be?
Kwa nini? Kwa sababu kitabu kile ni kitabu ambacho ndani yake pia kuna hukumu kwa ajili ya watu, makosa na dhambi ambazo zimefanywa na watu.
Because that book is the book which is it. There is condemnation, judgment for people, sins and mistakes which are done by people.
Kwa sababu mpaka wakati huo, mpaka wakati ambao huo alikuwa bado hajaonekana mtu mwenye kuweza kukifungua hicho kitabu.
Until that time, he was still, nobody was seen that is able to open that book.
Mwenye kukifungua hicho kitabu ndiye ambaye na uwezo wa kuachilia msamaha kupitia damu yake.
The one to open that book is the one who has the power to release forgiveness through his blood.
Ndipo akasema wazee wale 20 wakamwambia, usilie, tazama
And he said, cry not,
mwana kondoo
see the Lamb.
ameshinda,
He has overcome.
na anao uwezo wa kuweza kufungua hizo mihuri na kukifungua hicho kitabu.
It has the power to open it. The seals on that book.
Sasa okay, maana yake hata hawa wazee 24, hata hao wenye uhai wanne na viumbe vingine vyote, unajua
Even these 24 elders and all creatures,
kuna viumbe ambavyo vingine vilikuwa vinaishi hata kabla ya uzao wa Adam.
they are creatures that lived even before the generation of Adam.
Mungu anaposema tumfanye mtu kwa sura na mfano wetu, maana yake alikuwepo mtu ambaye haikuwa na sura na mfano wa kwake.
There's a person who had known the image and the likeness of God.
Hello?
Hello?
Mungu anaposema tumfanye mtu kwa sura na mfano wetu, kwa nini asingesema tu tumfanye mtu tu inatosha?
When God says, let's create a person by our image and our likeness,
Akasema tumfanye mtu kwa sura na mfano, ni kwa sababu yupo ambaye hakuwa kwa sura na mfano wake.
let's make a person. It is because there is the one who was not from his image and likeness.
Ukisoma maandiko, katika wale wenye uhai wanne, mmoja alikuwa na sura ya simba upande huu, ana sura ya mwanadamu upande huu, ana sura.
Mwenye uhai. Maanake mwanadamu alikuwepo kabla ya Adam.
It means the human being existed before Adam.
Hello?
Hello?
Okay, achana na hiyo. Sasa okay, point yangu ni nini? Maanake hao wote walikuwa wanausubiria huu upatanisho huu.
All these are waiting for the reconciliation.
Mwenye kuvipatanisha vitu vilivyo juu ya nchi na wapi?
One who reconciles all things above upon the earth and in heaven.
Mbinguni. Oh my God. Mstari wa 21 sasa. Na ninyi hapo mliokuwa hapo kwanza mmefarikishwa, tena adui katika nia zenu kwa matendo yenu mabaya, amewapatanisha sasa kwa damu yake amewapatanisha.
By his blood, he has reconciled you.
Makosa yenu yamefutwa, dhambi zenu zimefutwa.
Your mistakes are erased. Your sins are erased.
Daudi akasema, heri mtu yule ambaye Bwana hamhesabii makosa yake.
And David said, blessed is the person who the Lord doesn't count his mistakes.
Heri mtu yule ambaye dhambi zake zimefunikwa.
Blessed is the person that his sins are covered.
Kilichokuwa kinafanyika baada ya sheria kuja, maandiko yanasema dhambi ilikuwepo ulimwenguni, lakini haikuwa na nguvu, wala watu walikuwa hawaijui kwa sababu haikutambulishwa.
What was done after law came, sin existed in the world. It had no power. People did not know it because it was not announced.
Hakukuwa na sheria yenye kusema hii ni dhambi, hili ni kosa.
There is no law that said this was sin, this was mistake.
Halo?
Hello?
Mpaka pale unapomwambia mwanao hili ni kosa usifanye, hili ni kosa usifanye, akifanya hajakosea, kwa sababu hakupata maagizo au maelekezo yenye kumwambia ukifanya hili ni kosa usifanye.
Until when you tell your son, this is a mistake, do not do it.
Si wangapi tuko wote? Ni mpaka pale unapopata maelekezo ya kuambiwa kwamba usifanye jambo hili ni kosa, ukifanya jambo hili utapata adhabu hii. Maana yake tayari lile jambo limetambulishwa kwa yule mtu kwamba ni baya. Dhambi zilikuwepo, lakini hazikutambulishwa kwamba ukifanya jambo hili ni dhambi.
Sin existed. It wasn't introduced. When you do this is a sin.
Watu umeelewa vizuri? Kwa kabla ya sheria dhambi ilikuwepo, lakini ilikuwa haina nguvu, maana yake ilikuwa dormant.
Before law, sin existed, but it had no power. Ilikuwa haifanyi kazi.
Mpaka pale sheria ilipofanya nini?
Until when law entered.
Ilipoingia. Sasa baada ya sheria kuingia, maana yake ikaifanya dhambi kuwa na nguvu, ikaifunua dhambi.
After law entered, it made sin had power.
Watu wakapata kujua kuna dhambi kupitia nini?
It opened sin.
Sheria. Ni sheria ndio ambayo inasema jambo hili ni dhambi usifanye, jambo hili ni dhambi ukifanye, ukifanya utapata hiki, ukifanya utapata hiki, ukifanya adhabu yake ni hii.
It is the law which said this is sin, do not do it.
Wangapi wananielewa? Kwa watu wakawa wanajua sasa kwamba nikifanya hivi ni dhambi, lakini kwa sababu tayari dhambi imepewa nguvu, watu wakawa wanashindwa kujizuia.
People knew then, if I do this, it's a sin. Because sin is given power, people felt to restrain themselves.
Hello? Kwa sababu dhambi sasa ina nini? Ina nguvu.
Because sin had power.
Kwa hiyo ikawa ina ashukuriwe Mungu. Maandiko wanasema ya kwamba hatupo tena chini ya dhambi, hatupo chini ya sheria, bali chini ya neema.
We thank God the scripture says, we are no longer under the law, but under the grace.
Dhambi haina tena nguvu dhidi yetu kwa sababu ya neema.
Sin has no power over us because of grace.
Lakini zamani walikuwa, na hata sasa, ila wale ambao bado hawajamwamini Kristo Yesu bado wako chini ya nguvu ya dhambi.
But before, even now, those who have not yet believed in Christ,
Manake kuna namna hawawezi wao kuicontrol dhambi.
they are still under the power of the sin. There's a way they cannot control sin.
Dhambi ina nguvu dhidi yao. Kwa nini? Kwa sababu hawajamwamini Bwana wa neema.
Sin has power above them because they have not believed in the Lord of grace.
Hello? Ni mpaka umwamini Bwana wa neema ambaye ni Yesu Kristo.
It's until you believe in the Lord of grace, by his blood you got redemption.
Kwa damu yake tulipata ukombozi. Maandiko yanasema naye alitukomboa katika nguvu za giza. Wakolosai 1:13, sio? Alitukomboa katika nguvu za giza, si ndio hivyo? Akatuhamisha, akatuingiza katika ufalme wa mwana wa pendo lake, ambaye katika yeye tuna nini? Ukombozi, yani msamaha wa dhambi ndani ya Kristo Yesu. Manake kabla ya hapo haikuwepo,
Before then, there was no.
ni kupitia Kristo. Manake mpaka leo kwa yeye ambaye anamwamini Yesu Kristo amepewa hii neema, msamaha wa dhambi anao, ikiwa ni pamoja na sisi.
It is through Christ Jesus until today. For him who believes in Christ is given this grace, the forgiveness of sins.
Ndio hii kwamba ametupatanisha.
Together with us, he has reconciled us.
Mwanzo tulikuwa maadui katika nia zetu, tulikuwa maadui na Mungu, tulifarakanishwa na uzima, tulifarakanishwa na Muumba, lakini amekuja kutupatanisha kupitia nini? Damu iliyomwagika pale msalabani. Wangapi wananielewa? Damu imeleta upatanisho, damu imeleta amani.
The blood has brought reconciliation. It has brought peace.
Haleluya!
Amen.
Damu imeleta upatanisho kati ya mtu na Mungu.
The blood has brought reconciliation to a person and God.
Damu imeleta upatanisho kati ya hawa ambao walikuwa wao walikuwa wanajiona kama taifa teule Israeli, na hawa ambao walikuwa wanachukuliwa kama watu wa mataifa wa Greek, ikawapatanisha kuwa wamoja. Damu, sema damu.
The blood.
Sasa upatanisho maana yake nini?
What's the meaning of reconciliation?
Kwamba ni kurudishwa kwenye nafasi.
It is to be restored back in your position.
Sema kurudishwa kwenye nafasi.
Kulikuwa na nafasi ambayo mtu alikuwa nayo
There's a position that a person had, Adam, before he went wrong.
Adam kabla hajakosea. Baada ya kukosea, ile nafasi akaipoteza.
After committing a mistake, he lost his position.
Kwa kusamehewa kwetu, it is simply to say that
For we to be forgiven, ni sawasawa na kusema
tumerudishwa kwenye nafasi zetu.
we are restored back to our positions.
Kwa hiyo msamaha
Forgiveness is true meaning.
maana yake halisi ni kumrejesha mtu kwenye nafasi yake.
It is to restore a person to his position.
Nitakuja kuelezea kwa nini nasema hivi.
I'll tell you why I'm saying this.
Maana halisi ya msamaha, sema maana halisi ya msamaha.
The true meaning of forgiveness.
Sema tena maana halisi ya msamaha.
The true meaning of forgiveness.
Sema tena maana halisi ya msamaha.
The true meaning of forgiveness.
Wakolosai 1:21, wote kwa pamoja tusome, soma. Wakolosai 1:21. Wote tusome, soma. Kwa pamoja wote tusome, soma.
Mmefarakanishwa tena adui katika nia zenu kwa matendo yenu mabaya. Amewapatanisha sasa katika mwili wa nyama yake kwa kufa kwake, ili awalete nyinyi mbele zake, atulete sisi mbele zake
Endelea. Oh, Afanye nini? Kwa sababu hamkuwepo tena mbele zake, ili awalete ninyi mbele zake. Endelea.
watakatifu wasio na mawaa lawama.
Watakatifu, wala wasio na mawaa wala lawama.
Lawama.
Immediately mtu anaposema Yesu Kristo ni Bwana na Mwokozi wa maisha yangu, mimi nimeokoka, immediately amepatanishwa, hana lawama wala mawaa.
When a person says, Jesus Christ is the Lord and Savior of my life, I'm saved, immediately he is reconciled.
Immediately dhambi zake zote zimefutwa.
All his sins are erased.
Maana yake nini? Maana yake nini?
What's the meaning?
You are not accounted. Your sins are not accounted, are no longer accounted.
Dhambi zako hazihesabiwi tena.
Weka kamba hapo. Ribo shirarara dia koirara monde rabashiarabo. Weka hapo kamba. Pragrete espadia. Poratis hojara hadia. Alafu fungua Warumi. Warumi sura ya 4.
Romans chapter 4.
Era suviande lepra akradua shida. Warumi sura ya 4. Warumi sura ya 4 mstari wa 6.
Romans chapter 4 verse 6.
Warumi 4:6. Oh, shirararadia simba aliye kabila la Yuda. Woo! Ameshinda apate kukifungua kile kitabu na zile muhuri zake saba. Wow. Warumi sura ya 4 mstari wa 6. 1 2 3 tusome, soma.
Kama vile Daudi auenavyo uheri wake, mtu yule ambaye Mungu amemhesabia kuwa na haki pasipo matendo.
Ehe. Pasipo kama vile Daudi aunenavyo uheri wake mtu yule ambaye Mungu amhesabia kuwa na haki pasipo matendo, ila kupitia neema ipatikanayo kwa imani. Mstari wa 7, heri waliosamehewa makosa yao na waliositiriwa dhambi zao. Heri mtu yule ambaye Bwana hamhesabii dhambi. Kilichokuwa kinafanyika baada ya sheria, baada ya watu kujulishwa kwamba hii ni dhambi, hii ni dhambi, hii ni dhambi, msifanye hivi, msifanye hivi.
What was done after the law? After people to be told that this is sin, don't do this.
Walipokuwa wanafanya dhambi zile zilikuwa zinakuwa recorded.
When they did it, the sins were recorded.
Zilikuwa zinarekodiwa. Maanake kila mmoja alitakiwa kulipa kwa dhambi zake.
Each one was supposed to pay upon his sins.
Wangapi wananielewa? Yaani kila kosa, kila dhambi ambayo ilikuwa inafanyika lilikuwa linaandikwa kwenye kile kitabu kwamba huyu amestahili hukumu.
Every sin that was done, it was written in that book. This deserves judgment.
Kama vile Ibilisi ambapo tayari ashafanya nini? Ashahukumiwa tayari.
Or like how the enemy is already judged.
Ndivyo ambavyo watenda dhambi
It is how the sinners,
kabla Yesu hajaja, dhambi zote zilikuwa recorded.
before Jesus came,
Dhambi, mtu akitenda dhambi inarekodiwa.
all sins were recorded.
Daudi alipata neema ya kujua kwamba kuna wakati Anaheri mtu yule ambaye dhambi yake Mungu haihesabu dhambi yake. Sio kwa wakati wao, lakini ilikuwa ni kwa wakati ambao Yesu angekuja.
Not at their times. At the time when Jesus came.
Kwa sababu kupitia damu yake angeofanya ondoleo la nini?
Through his blood,
La dhambi.
he could make the erasement of sin.
Leo hii Mungu hahesabu dhambi za watakatifu wake.
Today, God does not count the sins of his holy ones.
Mtu anaweza akakosea, lakini tayari kuna neema ambayo ameipokea baada ya kujiongea kwenye kiti cha rehema, akapokea neema ya kumfaa wakati wa uhitaji.
A person might go wrong, but there is grace.
Waibrania sura 4 mstari wa 16. Hello, no, usifunue. Kwa kupitia hiyo neema, neema nini? Maana anasema alitukomboa kutoka katika nguvu za giza, akatuhamisha, akatuingiza katika ufalme wa mwana wa pendo lake, ambaye katika yeye, ndani yake tuna nini? Ukombozi, yaani msamaha wa dhambi. Sasa huu msamaha ni kwa wale tu waliompokea Kristo, waliomwamini Kristo, waliomkiri Kristo kwamba hakika huyu ni mwana wa Mungu. Hakika huyu ni njia, huyu ni kweli, huyu ni uzima. Hakika huyu ni Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Hao wana hiyo neema ya kusamehewa dhambi.
They have the grace of being forgiven sins.
Mungu hahesabu dhambi zao.
God does not count their sins.
Hello.
Hello.
Na kwa sababu hahesabu dhambi zao, ndio maana Paulo anasema mwisho wa siku hamjui ya kwamba ninyi mtawahukumu malaika.
Because he doesn't count their sins. That's why Paul says, don't you know that
Maanake ninyi mmepita, maana anasema mmepita kutoka hukumuni, mmeingia wapi? Uzimani. Kwa sababu hakuna kitu ambacho kitawahukumu kama hakuna akaunti ya dhambi. Watakaohukumiwa ni wale ambao wana nini? Akaunti ya dhambi. Eshiraradaba. Now, Wakolosai, rudi. Meshiraradaboshiate. Wakolosai. Wakolosai. Mungu ametangulia kufanya hivyo kwetu sisi.
God began doing so to us?
Maandiko anasema alithibitisha pendo lake tungali wenye dhambi.
The scripture says, he revealed his love, whilst we are still sinners.
Alifanya hivyo.
He did that.
Hatukumpa chochote kile.
We didn't give him anything.
Sasa kwa sababu alifanya hivyo, maandiko yanatuambia na sisi hatuna budi kufanya hivyo.
Because he did that, the scripture tells us we're supposed to do the same way.
Wakolosai sura ya 3, sasa tufungue.
Colossians chapter 3.
Wakolosai sura ya 3. Wakolosai sura ya 3 mstari wa 12 na kuendelea.
Colossians chapter 3 verse 12 continuously.
Wakolosai 3:12. Basi kwa kuwa mmekuwa wateule wa Mungu, the chosen generation,
Wateule,
watu wa milki ya Mungu. Unamilikiwa na Mungu. Not
you're owned by God.
wangapi wanamilikiwa na Mungu hapa? God's own people.
Watu wanaomilikiwa na Mungu.
Wow. Anasema kwa kuwa mmekuwa wateule wa Mungu, watakatifu wapendwao, hembu jivikeni moyo wa rehema, hembu jivikeni utu wema, hembu jivikeni unyenyekevu, hembu jivikeni upole na uvumilivu. Cha kwanza, noti, jivike moyo wa rehema. Cha pili, utu wema. Cha tatu, unyenyekevu. Cha nne, upole. Cha tano, uvumilivu. Yaandike hayo. Mpaka Mungu anakuja kutukomboa, alishayavumilia mengi. Alishaonyesha upole wa hasira yake kwetu sisi mara nyingi. Alishaonyesha unyenyekevu wake. Maandiko anasema aliacha asili na enzi yake, akajinyenyekeza mpaka mauti ya msalaba. Hivi vitu vyote ambavyo vimetajwa hapa ametangulia kuvifanya yeye Kristo Yesu ambaye ni Mungu. Vyote hivyo.
Alitangulia kuwa navyo hivyo vyote: uvumilivu, unyenyekevu, utu wema, upole na nini? Cha kwanza rehema, moyo wa rehema. Cha pili utu wema. Cha tatu unyenyekevu. Cha nne, cha tano, hivyo vitu vitano hivyo. Rudia tena: rehema,
These five things.
rehema, utu wema, unyenyekevu, upole, uvumilivu.
Utu wema, unyenyekevu, upole na uvumilivu.
Hayo mambo matano
These five things.
hakitakiwi kipungue hata kimoja kwako.
Nothing is supposed to miss to you unto you.
English, Is it compassion?
Compassion, kindness, humility, gentleness, and patience.
Kindness, yes. Humility, yes. Gentleness, yes. And patience. Repeat again, compassion,
Compassion, kindness, humility, gentleness, and patience.
Kindness, humility, gentleness, and patience. Kuna mwingine anaweza akawa na vitatu viwili hana. Kuna mwingine anaweza akawa na viwili vitatu hana. Kuna mwingine anacho kimoja tu vinne hana. Sasa sijui yule ambaye hana vyote. Hello? Hello? Okay, cha kwanza nini? Rehema, compassion, rehema. Oh my God. Ni hali ya kuwa na huruma kwa wengine. Compassion hii ndio ile ambayo maandiko yanasema katika Mathayo sura ya 14 mstari wa 14, Yesu alipoona kusanyiko la watu, maandiko yanasema akawahurumia. Kuwahurumia. Huwezi kuwahurumia wengine kama hauna moyo wa huruma, moyo wa rehema. Kuwarehemu. Hello? Hello? Jambo la kwanza ni nini?
Moyo wa rehema.
Moyo wa rehema. Wangapi wanao moyo wa rehema? Huruma kwa wengine. Be confident, kuwa jasiri. Shusha. Kama hauna unasema kwa kweli prophet mimi sina, Mungu anisaidie. It's all about grace. Hello?
Kuhusiana na neema.
Okay, cha pili utu wema. Wangapi wana utu wema? It is kindness.
Yes, Prophet of God.
Kindness, utu wema.
Utu wema.
Tunaposema kwa kweli Mungu ni mwema. Hello? Mungu ni manake mkarimu Mungu. Je, wewe ni mkarimu? Wewe ni mwema kwa wengine? Hello? Kama wewe ni mwema nyosha mkono wako juu.
Hello.
Okay. Okay. Cha tatu. Cha tatu. No, twende kwa mpangilio. Cha tatu ni nini? Unyenyekevu.
Humility.
Ni unyenyekevu kweli? Yes, unyenyekevu, humility. Mwenye kunyenyekea, mwenye kushuka, mwenye kuwa hata pale ambapo unakuta unastahili alafu unajifanya kama haustahili. Hello? Hata pale ambapo unaonewa unajifanya kama mjinga vile. Hello? Hata pale haki yako unapoona haki yako unajifanya kama vile haujui, kama vile hujali, yani kama vile bwege. Wangapi wanao unyenyekevu? Hallelujah. Hallelujah. Alikarada bashia tu. Juzi usiku mke wangu ananiambia naomba ukanitolee godoro. Kwanza nikasema wewe si ndio unatakiwa unitolee mimi godoro mume wako? Hello. Nikasahau unyenyekevu. Wangapi wananielewa? Nikasahau nini? Nilikuja kukumbuka baadaye. Hello, serious, I'm teaching these things are very serious.
Nafundisha mambo ya umakini sana.
Kwa sababu haya mambo ndio ambayo yanasababisha ndoa zinavurugika. Haya mambo ndio yanasababisha maisha ya watu yanaharibika. Haya mambo yanasababisha, yes, marafiki, urafiki unavunjika kwa ajili ya vitu kama hivi. Mmoja akashindwa kuwa mnyenyekevu kwa mwingine. Yes. Tutafika huko. Ngoja, tutafika huko. Tutafika huko.
Unyenyekevu ukikosekana, maana yake kila mmoja atakuwa na mapembe sasa. So unajua ile sawa sawa na kambale kwamba mkubwa ndevu, mdogo ndevu, mama ndevu, baba ndevu. Hata inapotokea namna hakuna wa kusema okay, ngoja mimi niweke suluhu. Ngoja mimi nifanye nimekosea. Hata kama hajakosea, kwamba ngoja mimi okay, mimi nimekosea bwana. Inahitaji moyo wa unyenyekevu kwa mtu kufanya hayo. Hello, sema unyenyekevu. Yes, kindness. Ikikosekana ni shida. Inayofuata upole.
Gentleness.
Gentleness. Mtaratibu. Hauna pupa, mambo yako uyafanye kwa pupa. Hata ukikosewa haukurupuki. Haukurupuki kwenye kuhukumu. Haukurupuki kwenye kuona makosa. Kuna upole ndani ya moyo wako. Upole huu unakupelekea lolote ambalo linatokea unaacha kwanza hekima ya Mungu ndio ikuongoze katika kuliona. Hauyaoni mambo, maandiko yanasema, oh my God. Tukisoma Isaya sura ya 11, maandiko yanasema litatoka chipukizi katika shina la Yese, na roho ya Bwana itakuwa juu yake, roho ya hekima, maarifa, roho ya nguvu, umeona, roho ya ufahamu. Alafu anaendelea sema, naye hata hukumu, hata onya kwa mambo ayaonayo au ayasikiayo. Lakini leo hii sisi maisha yetu, I'm telling you, most of us here, wengi wetu hapa tunahukumu kwa mambo tunayoyaona na tunahukumu kwa mambo tunayoyasikia.
Wengi wetu hapa, we judge by the things we see and we judge by the things we hear.
Hata hatuchunguzi au hata hatumpi nafasi roho wa hekima akaminister ndani yetu, akakuhubiria roho hekima, hekima yake ikaanza kuzungumza kwamba hebu lifanyie uchunguzi hili jambo, hebu kuwa mpole.
We do not research.
Sasa mwenye upole hata akisikia au hata anapoona, anaacha kwanza upole unamuongoza kutumia hekima. Hakurupuki katika kuzungumza, hakurupuki katika kuamua, hakurupuki katika kuhukumu. Anatulia kwanza, hekima izungumze, imwambie nini cha kufanya. Halo? Wapo watu ambao walikurupuka kuhukumu kwa sababu ya mambo walioyaona au yaliyosikia, alafu baadaye wenyewe masikio yakawashuka. Kwa nini? Kwa sababu hawakuruhusu upole uchukue nafasi ndani yao. Wakajikuta wanahukumu kwa sababu tu macho yameona, kwa sababu tu masikio yamesikia. Most of the people, even Christians.
Watu wengi hata Wakristo.
Na haya hawaambiwi wapagani, haya wanaambiwa Wakristo.
The pagans are not told, the Christians are told.
Paulo alikuwa anaambia kanisa la watu wa Kolosai.
Paul was telling the church of Colossians,
Ni Wakristo, ni watu ambao walimpokea Bwana Kolosai.
people received the Lord in Colossians.
Sio wapagani wala sio Waislamu hao. Kanisa. Na anasema jivikeni, maana yake walikuwa hawajajivika. Maana yake yalikuwa hayadhihiriki kwao. Ndio maana anasema jivikeni haya, acheni haya yaonekane kwenu, prove this.
The things which are not revealed to them, clothe yourselves with these. Let this be seen to you.
Je, kuna upole ndani yako?
Is there kindness in you?
Wenye kufanya moyo wako, mwenye upole ndani yake, hata likitokea jambo anajua namna ya kuupozesha moyo wake. Moyo wake hauvumi tu ghafla tu ukabeba uchungu, ukabeba lawama, ukabeba hukumu, ukaanza kuumia. No, moyo wake anajua namna ya kuutuliza moyo wake. Kwa nini? Kuna upole ndani yake unaofanya moyo wake utulie, ili hekima ichukue nafasi katika kufanya maamuzi. Hello?
Hello?
Yes, inayofuata uvumilivu. Come on, hapo.
Patience.
Uvumilivu, mgeukie jirani yako mwambie uvumilivu. Patience. Wakolosai. Okay, neno la mwisho ni nini tumesema? Uvumilivu. Ngoja kwanza, mbona umeenda mbali? Kabla ya kuchukuliana, uvumilivu umetajwa. Nitaeleza kwa nini Kwa nini tunayatenganisha haya? Kwa nini hata mstari pia? Kwa sababu hilo imeanza kwenye mstari mwingine, si ndio? Uvumilivu. Mwenye kuvumilia. Mwenye kuvumilia. Hali ya uvumilivu ndani yako. Kwamba no, no, God is there, Mungu yupo. Namwamini Mungu. Mungu yupo. Mungu ananishindia. Mungu ananiwezesha. Uvumilivu ndo ambao unamfanya mtu asikate tamaa. Uvumilivu ndo ambao unamfanya mtu asichoke. Una uvumilivu wa namna gani ndani yako, wa kiasi gani katika kumwamini Mungu? Hata katika maisha yako ambayo unapitia, kwa namna gani unavumilia mabaya? Kwa namna gani unawavumilia wanaokukosea? Kuna watu hawajui kuchukuliana na wabaya eti. Kosa moja, amtoe huyu, mimi simwezi huyu. Halo? Kwa nini? Hana uvumilivu ndani yake wa kuweza kumvumilia mwingine katika udhaifu wake. Sasa ni kupitia hayo mambo matano hayo,
It is through these five things
ili uweze kuchukulia, ili uweze kusamehe, mambo hayo matano lazima yajengeke ndani yako.
for you to forgive and bear with each other. These five things must be built in you.
Kama ukikosa hivyo vitu, ni ngumu kuchukulia.
If you lack these things, it is hard to bear with one another.
Ukikosa hivyo vitu, ni ngumu kusamehe.
When you lack these things, it is hard to forgive.
Kama hivyo vitu vikipungua, rehema, utu wema, unyenyekevu, upole, uvumilivu, vikikosekana ndani ya mtu, ni ngumu mtu kuweza kuchukuliana na mwingine katika ubaya au katika kosa.
If these things lack, if they lack in a person, it's hard for a person to bear with someone else in evil or in a mistake.
Ni ngumu mtu kusamehe.
It is hard to forgive.
Kwa sababu nini?
It is because to bear and to forgive need you to forget.
Kuchukulia na kusamehe kuna kutaka wewe usahau. Kuna kutaka wewe utangulie kwanza kumvumilia mtu.
It begins with you having patience with someone.
Kuna kutaka wewe uwe mpole katika kosa ambalo limetokea, usikurupuke.
It needs you to be kindness with someone
Kuna kutaka wewe uonyeshe wema hata katika kosa lililotokea. Kuna kutaka wewe wahurumie wengine hata kama wanakosea, ndio uweze kuchukulia, ndio uweze kusamehe.
so that you can be able to bear and forgive.
Wangapi wananielewa? Kwa kupitia hayo mambo matano ndipo ambapo utaweza kuchukulia.
Through these five things,
Sasa maandiko ndio yanasema mstari wa 13, mkichukuliana na kusameheana.
you'll be able to bear with someone.
Mtu, maandiko yanasema mtu akiwa na sababu ya kumlaumu mwenzake, lakini akikumbuka kwamba na yeye amesamehewa. Ndio maana tulianza mwanzoni namna ambavyo Mungu alitusamehe, namna ambavyo Mungu ametupatanisha. Mkikumbuka kwamba na ninyi mlisamehewa, tena pasipo matendo yenu mlisamehewa, hamna budi na ninyi kufanya hivyo hivyo. Hello, hello, hello. Mkichukuliana na kusameheana, mtu akiwa na sababu ya kumlaumu mwenzake, kama Bwana alivyowasamehe ninyi vivyo hivyo na ninyi, kwamba una sababu kabisa unayo sababu ya kumlaumu mtu, lakini kumbuka kwamba na wewe ulisamehewa, basi samehe, achilia, mchukulie huyo mtu hata katika hilo kosa. Hallelujah. Yes, what version is it? It is?
NIV,
Eh?
be tolerant with one another and forgive one another. Wherever any of you has a complaint against someone else,
Ana lawama, ana jambo la kulaumu juu ya mwingine. Yes.
you must forgive one another just as the Lord has forgiven you.
Kama Bwana alivyowasamehe ninyi. Hey, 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 hey. Okay. Hayo yote sasa yanaashiria nini? Yanazungumza nini? Yanauzungumza upendo. Kwamba upendo unabeba hayo yote, na hayo ndio upendo wenyewe. Maandiko yanasema mstari wa 14, zaidi ya hayo yote jivikeni upendo, ndio kifungo cha ukamilifu. Mkiwekeza katika upendo, hayo ni mepesi sana. Mkiwa ni watu wa kutafakari upendo, hayo ni marahisi sana. Mkiwa ni watu wa kutii kwa amri ya upendo, amri mpya na wapeni, Yohana sura 15, amri mpya na wapeni, sura 15 mstari wa 12, pendaneni kama vile Baba alivyowapenda ninyi. Upendo ukiwa na mizizi ndani yako ni rahisi kuyafanya hayo, kuchukulia, kuvumilia, kuwa na upole. Ni rahisi sana. Kwa nini? Kwa sababu nguvu ipo kwenye upendo. Na ndio upendo wenyewe pale unapoweza kuchukulia na kusamehe. Ukishindwa, manake upendo wako umeshindwa, hauna nguvu. Kwa kufanya hivyo, amani ya Kristo itaamua ndani ya mioyo yenu, na ndio mlioitiwa. Amani ya Kristo iwe mioyoni mwenu, ndio mlioitiwa katika mwili mmoja. Tena iweni watu wa shukrani. Ili haya yathibitike, hakikisheni ya kwamba neno la Kristo linakaa ndani yenu.
For these things to be proven, make sure the word of Christ lives in you.
Mstari wa 16, neno la Kristo na likae kwa wingi ndani yenu katika hekima yote, mkifundishana na kuonyana kwa zaburi na nyimbo na tenzi za rohoni, huku mkimwimbia Mungu kwa neema mioyoni mwenu. Mstari wa 17, na kila mfanyalo kwa neno au kwa tendo, fanyeni yote katika jina la Bwana Yesu, mkimshukuru Mungu Baba kwa yeye. Manake chanzo ni neno la Mungu.
The source is the word of God.
Unaweza kusema sasa nitafanyaje ili haya yaweze kukaa ndani yangu? Wekeza kwenye neno. Kila kitu kipo kwenye neno.
Invest in the word of God.
Hello?
Everything is in the word of God.
Kwenye neno la Mungu. Kwa nini? Maandiko yanasema neno la Mungu lina nguvu.
Because the word of God has power.
Lina ukali kuliko upanga wao wote ukatao kuwili. Tena la choma hata kuzigawanya nafsi na roho na mafuta yaliyomo ndani yake, na lijepesi kuyatambua mawazo na makusudi ya moyo. Moyo ukiwa unawaza jambo fulani, moyo ukiwa unakusudia jambo fulani lililo baya, lakini kwa sababu una neno la Mungu umewekeza kwenye neno, neno lina nguvu ya kutengua hilo wazo la ubaya. Hello? Neno la Mungu lina nguvu la kutengua wazo la ubaya, wazo la uovu ndani yako. Lijepesi kuyatambua mawazo na makusudi ya Mungu. Kwa the word of God will speak to your heart.
Neno la Mungu litazungumza ndani ya moyo wako.
Litazungumza ndani ya moyo wako kwamba no, hilo sio sahihi. Na immediately, kwa sababu umewekeza, immediately neno litakapozungumza immediately, pasipo kutumia nguvu, utajikuta unalitii neno.
This is not right. Because you invested without using power, you will meet yourself obeying the word.
Ulitaka uhukumu, unajikuta unaacha kuhukumu. Ulitaka usisamehe, unajikuta unasamehe automatically. Hello.
Hello.
Sasa fungua Mathayo sura ya 6.
Matthew chapter 6.
Ebashirararaba. Tunapozungumzia msamaha
When you speak of forgiveness, there are two sides.
una pande mbili. Msamaha una pande ngapi? Somo linasemaje?
Forgiveness has two sides.
Maana halisi ya, maana halisi ya
Msamaha. Msamaha.
huyu hapa. Huyu rafiki yangu. Hello, wangapi wananitazama? Huyu ni rafiki yangu. Halafu ikatokea namna nikamkosea. Alafu baada ya baba ni mfano tu, nikamkosea. Baada ya kumkosea asema huyu amenikosea, nenda kule. Akajitenga akaenda pembeni, au akanisukuma mimi, akanisukuma nikae mbali. Kumsukuma mtu ni pale ambapo unakatisha mawasiliano naye, unakatisha ukaribu naye, unakata, mlikuwa karibu, ule ukaribu unakufa. Kuna namna mlikuwa mnachukuliana, mlikuwa mnathaminiana, ule uthamani unakufa. Halo, manake umemsukuma huyo mtu, umemweka wapi? Mbali. Sasa msamaha wa kweli, msamaha halisi, sio kusema yupo kule, anya nimekusamehe bwana, maisha yaendelee kama kawaida. Na yaseme labda, prophet nimekusamehe bwana, maisha yaendelee kama kawaida. Alafu kwamba amebaki kule na mimi nimebaki. No, msamaha halisi mnatakiwa mrudi kwenye ile nafasi ambayo mlikuwepo mwanzo. Kama huu ndio msamaha halisi, kwa sababu mwanzo tulikuwa hivi, likatokea kosa tukafarakana, tukawa mbali. Msamaha halisi tunarudi hapa. Hapa ndio kusema wow, tumetengeneza. Halo? Halo? Msamaha halisi ni hapa kwamba tumefanya nini? Kuna ile kwamba mtu anasamehe lakini hampi tena mtu nafasi ile ambayo ilikuwepo mwanzo. Maanake bado huo sio msamaha halisi. Ikiwa kuna namna ya kiungu na Mungu amezungumza akakwambia okay, sawa, ninyi ni marafiki na mlikuwa marafiki, lakini kuna namna urafiki wenu una attract ubaya. Kuna namna urafiki wenu ulikuwa una attract adui alikuwa anatumia nafasi. Sasa kwa ninyi kuweza kusurvive inabidi mfanye nini? Mkae mbali.
Mungu akisema hivyo na ikiwa iko hivyo, hapo ni sawa. Wangapi wananielewa? Lakini kama haiko hivyo, no, mmesameheana. Come back together again like before.
Rudianeni tena kama mwanzo.
Kama mwanzo, kwani kama mwanzo mlipokuwa mmeshikana, hapo ndo mtasema mmesameheana. Hapo ndipo kwenye msamaha halisi wa kweli. Mungu alipotusamehe aliturudisha, Simona, alitupatanisha na nafsi yake, aliturudisha kwenye nini? Kwenye nafasi. Msamaha wa kweli unamrudisha ndugu yako kwenye nafasi ambayo alikuwa nayo mwanzoni kwako. Msamaha wa kweli unarudisha ile value, ule uthamani ambao ulikuwa unamthamini mwenzio kabla hajakukosea. Hello, uthamani ule ule unaposema nimekusamehe, anarudi kwenye, utamuona vile vile kama ambavyo ulikuwa unamuona mwanzoni. Huo ndio msamaha halisi. Hello.
Hello.
Kama ulikuwa unamuona kama gold mwanzo, ukisema nimekusamehe uendelee kuiona ile gold. Sio unasema nimekusamehe alafu akija unaiona brass, unaona shaba. No, no, no. Huo sio msamaha halisi. Asante. Hello.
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 Hello. Tena ikiwezekana ongeza zaidi. Yani ule uthamani ulikuwa unampa mwanzo, kwa sababu umemsamehe, ongeza ule uthamani. Mthamini zaidi ambavyo ulikuwa unamthamini mwanzo. Wakati mwingine kuna mambo yamkini yametokea alafu yakasababisha watu wakawa tofauti. Inahitajika wewe mwenye tumaini ujenerate namna ya wema, namna ya upole, namna ya uvumilivu, namna ya kuchukulia na kuachilia ambayo ita overcome situations zote ambazo yule mtu akirudi atakuja nazo utazishinda. Hello, kwa sababu kurudi kwake adui atajua, ataamsha mambo mengine mabaya, ataamsha hisia nyingine mbaya ambazo unatakiwa wewe uwe na nguvu zaidi ya ile ambayo ulikuwa nayo mwanzo uweze kuovercome. Akirudi harudi kama mwanzo. Si, Ibilisi asema anapomtoka mtu anakwenda mahali, anapita mahali pasipo maji, anaenda anakaa, alafu anatizama, anaiangalia, anasema akiona nyumba yake imefagiwa, imepambwa vizuri, haina anasema anarudi, lakini akirudi harudi peke yake. Anachukua waovu wengine 7 kuliko yeye, wabaya kuliko yeye, anarudi nao. Maana yake kama Ibilisi ndio alikuwa chanzo cha utenganisho wenu, cha urafiki wenu kutengana, cha ndoa yenu kuvunjika, kwa ukaribu wenu yes, kama Ibilisi ilikuwa ni chanzo, akiona kuna namna ya upatanisho unafanyika, anaweza akaibua baya zaidi kuliko lile la mwanzo. Je, una nguvu ya kutosha ya kuweza kuvumilia na kuovercome? Hello. Wangapi wananielewa? Sema msamaha halisi. Sasa msamaha una pande mbili.
Forgiveness has two sides.
Msamaha kuna kuomba msamaha, alafu kuna kusamehewa.
Just to ask forgiveness and to be forgiven.
Kuna kuomba
There is to ask
alafu kuna kuombwa,
and to be asked.
au kuna kusamehe alafu kuna kusamehewa.
Or there is to forgive and to be forgiven.
Sasa angalia kitu ambacho Yesu Kristo anazungumza.
See what Jesus speaks.
Mathayo 6:12.
Matthew 6, verse 12.
Mathayo 6:12. Maana halisi ya msamaha. Mathayo 6:12. Mathayo 6:12. Are we there? Are we there? Mathayo 6:12. Mathayo 6:12. Tumefika? Okay, kama tumefika 1 2 3 tusome soma he. Rudia tena. Ehe, kama anawafundisha, alikuwa anawafundisha wanafunzi wake kuomba.
He was teaching his disciples to pray.
Moja ya kipengele katika kuomba kwao kwamba utusamehe deni zetu, utusamehe makosa yetu kama tunavyowasamehe.
One of the parts in prayer, forgive our debts.
Kama maana yake isiwe kinyume. Ikiwa kinyume maana yake hakuna kusamehewa. Utusamehe makosa yetu kama na sisi tufanye nini? Tumeshatangulia kusamehe, kwa hiyo tusamehe. Hello. Hello. Mstari wa 14. Chap chap 14 kwa sauti. Automatically, listen. This is the mystery.
Hii ni siri.
This is the mystery.
Hii ndio siri.
Wakati mwingine, I'm telling you, unaweza ukakosea.
Other times, you might go wrong
Lakini usimuombe Mungu msamaha.
and not ask forgiveness from God.
Lakini kwa wewe kuwasamehe tu wale wanaokukosea, tayari wewe umesamehewa na Baba wa mbinguni.
For you forgiving those who wrong against you, already are forgiven by your Father in heaven.
You didn't hear it. Didn't hear it. Unaweza ukawa umekosea, wewe umekosea.
You might have gone wrong.
Alafu na wewe umekosewa. Wewe umekosea na wewe umekosewa.
And you're wrong too.
Kitendo cha wewe kuachilia tu, kuwasamehe, kumsamehe yule aliyekukosea, hata kama wewe hujamuomba Baba msamaha, kitendo cha wewe kumsamehe huyu tayari umeachilia msamaha na kwako wewe mwenyewe pia.
The act of you releasing to forgive the one who wronged you.
Yaani Mungu amekusamehe kwa wewe ulipomsamehe huyo mwingine. Wangapi wananielewa? Hey, people of God.
Watu wa Mungu.
Msipowasamehe watu makosa yao, na Baba yenu wa mbinguni hawezi kuwasamehe ninyi.
If you do not forgive people their mistakes,
Maana yake ni kitendo cha automatically hutokea. Maana yake mkiwasamehe na nyinyi mmefanya nini?
if you forgive them, you'll be forgiven.
Mmesamehewa. Sasa msamaha una nguvu
Forgiveness has power
kwenye kusamehe.
in forgiving,
Kwenye kusamehe
in forgiving.
ana faida yule anayesamehe kuliko anayesamehewa.
One has the benefit, the one who forgives more than the one who is being forgiven.
Hello?
Hello.
Nimesemaje? Ana faida yupi? Anayesamehe kuliko? Ana faida yule anayesamehe kuliko yule anayesamehewa. Manake wewe ukisamehe, faida yako ni kubwa kuliko yule unayemsamehe.
If you forgive,
Kwa kusema hivyo, usitarajie aje akwambie naomba unisamehe. Wewe hapo mwenyewe immediately achilia msamaha kwake hata kama hajakuomba. Kwa sababu faida si ipo kwako. Hata kama hajakuomba, wewe mwenyewe immediately ukijua tu amenikosea, kwa ajili yako mwenyewe samehe, mwachilie, samehe. Hata kama hajakuomba msamaha. Msamaha halisi.
the true forgiveness.
Pale ambapo unaweza ukawasamehe wengine makosa yao hata kama hawajakuomba msamaha. Hata kama hawajakufuata kuambia kwamba naomba unisamehe, unajua nilikukosea. No. Lakini haiwezekani isipokuwa yale mambo matano yale: rehema, utu wema, upole, unyenyekevu, uvumilivu, yenye kukuwezesha kuchukulia na kusamehe. Never. Hello.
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 Matokeo yake kinapotokea kitu kidogo, ukifanyia kitu kidogo, ndani kunalipuka, unajawa ghadhabu, hasira, mpaka ufungwe kamba. Hello. Wangapi wananielewa? Anza wewe kusamehe hata kama hajakufuata, hata kama hajakuomba msamaha. Anza wewe kuachilia, anza wewe kusahau, anza wewe kusamehe. Mpigie simu mwambie nimekusamehe. Unajua nini? Unajua nini? Nimekusamehe. Mimi na wewe ni ndugu. Unasema? Nishakusamehe, wewe ni ndugu yangu. I love you. Thank you. Na kama una zawadi unampa. Chukua zawadi, una fedha unamtumia. Pragladia. Love. Sema love. Sema love.
Upendo.
Sema msamaha halisi.
Upendo. The true forgiveness.
Wangapi wamenielewa? Wangapi wamenielewa? Alo, haya ndo maisha ya Ukristo. Hakuna maisha ya Ukristo mengine zaidi haya. Huu ndo msingi wa maisha ya Ukristo. Baba, wasamehe kwa kuwa hawajui walitendalo. Come on. Walimfuata kwani walimwambia tusamehe? Walimwambia tusamehe? Sasa si yeye ndo aliachilia? Baba wasamehe, hawajui walitendalo. Na wewe hivyo hivyo, hata waku vipi, Baba wasamehe na wasamehe mimi hawajui watendalo. Come on. Woo! Unajua kabisa huyu analoga huyu, au baba huyu ni ndugu yangu, namfuata mkumbatia kabisa. I love you. Hello. Unajua kabisa huyu kila akikutana na Shemasi Eliza ni umbea, ni kunipiga majungu kweli kweli. Afu namfuata, oh, I love you, thank you, I love you. Nakuombea wewe, I love you. Hello. Hello.
Hello.
Wapendeni adui zenu, waombeni wanaowaudhi. Mkiwapenda wanaowapenda ninyi, mwafanye tendo gani la ziada? Hata watu wa mataifa nao wafanye hivyo? Hata Mafarisayo nao wanafanya hivyo, wanawapenda wa kwao. Ila ninyi wapendeni wanaowaudhi.
Waombeeni hao. Wale ambao wanaonekana kama ni maadui zenu wakumbatieni. Hello.
Hello.
Wangapi mnanielewa?